Wewe shetani unaahidi nini sasa? Tunakupa binti yetu.
Naam.
Unaahidi nini? Una uwezo wa kumlisha akavaa vizuri?
Mimi kwa kifupi naongea ukweli, tofauti na kupaka kucha, mimi ni mfanyakazi wa Ali Kamwe wa ndani. Ananipa 150,000 kwa siku na amesema ukimwoa Dida nitakuongeza.
Yani wewe ni houseboy.
Sio wakufua, wakufua yupo na wafanyakazi wanne. Mimi kwa ajili ya kukata majani na bonge la jumba. Amesema ukimwoa Dida na kuongeza 60,000 jumla, kwa humu nipigie mahesabu nitamwachia shilingi ngapi? Itakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo nafanya kazi kwa Ali Kamwe ya usafi na katakata majani. Kwa hiyo kazi nayo siku kinyonge sana. Dida nikikupa 50 ya kwa siku kweli au utafanya matumizi na gari yako. Alafu Dida wewe ndio mwanamke peke yake duniani unaopendezwa na miwani. Dida tukivaa nguo ya 500 inaonekana milioni 10. Ukivua ndio inaonekana 500. Umbo hilo uko vizuri, hakuna anayekufikia duniani. Alafu wa pili unajua anafuata nani? Rihanna kwa mguu. Wewe wa kwanza kwa mguu mzuri, alafu Rihanna. Hamna sisi maana ambolela la wote hamna kitu. Wewe ndio Dida.
Wote kawafunika.
Sasa kuna mwanamke mzuri kama Dida duniani?
Ah,
Israeli mwenyewe alikuja kumuua akashindwa kumuua uzuri, akaamua aondoke. Hamna, mimi sio comedy.
sio comedy.
Naongea ukweli.
Kwa hiyo ukipenda unaviona vitu vingi, eh?
Umefuatilia kwa muda mrefu.
Unamuona Rihanna ndani yake.
Sasa wewe Rihanna akufikie wewe? Narudia tena, mastaa wote wa Tanzania siwataji majina, hakuna anayekufikia Dida kwa mvuto, kwa uzuri, kwa power, hayupo. Kidogo huyo aliondokaga yule Sogange kidogo kwa shape. Yaani wewe Dida ni mwanamke.